Kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayeyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Ukisoma sura ya 14 ya Yohana na ya 15 na ya 16, Yesu anafundisha kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Katika Biblia yote ukisoma Injili zile, hakuna kitu Yesu alichokisaza. Kila kitu alifundisha, namna ya kuombea wagonjwa, namna ya kufanya huduma, na sio hivyo, alifundisha kazi za Roho Mtakatifu. Sura hizo zinaelezea Roho Mtakatifu ni nani na kazi yake ni nini. Nimeelezea huko nyuma. Hizi sura tatu ni za msingi sana. Yohana sura ya 14, ya 15 na ya 16. Yesu anafundisha fundisho la Roho Mtakatifu ni nani na kazi yake ni nini. Ni muhimu sana usome hizo sura. Sasa hapo sura hiyo ya 16 anaelezea kazi mojawapo. Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Yaani akiingia anamwonyesha mtu njia sahihi ya Mungu. Huwezi kupotea na mafundisho ya ajabu ajabu potofu. Roho Mtakatifu anakuambia hiki ni sahihi, hiki ni hapana. Na ndio maana tunasisitiza Roho Mtakatifu, hutachukuliwa na imani potofu. Atakwambia hiki hapana. Sasa shida watu hawamtaki Roho, ndio maana wanabebwa na imani za ajabu ajabu. Roho atakuja kukupambanua na kwambia hiki sicho, na atakupa macho. Siku moja, uzuri wa Roho, wakati huo nina mwaka mmoja tu, nikapewa, nilikuwa na Islam pale, nilikuwa na Islam, nikapewa kwenda kuhubiri Injili Kibaha kwenye kanisa moja. Wakati makanisa yetu yako kwenye shule, miaka ya nyuma hii. Sasa tumefika pale, mimi ndio nimepangwa kuhubiri, nilikuwa mchanga tu. Dada mmoja akawa anaimbisha kweli. Dada anaimbisha, alafu akiimbisha nguvu ya Mungu inashuka. Yaani uwepo wa Mungu unashuka. Na watu wanagaagaa chini. Unajua kuna kuimbisha mpaka nguvu ya Mungu inashuka ukijaa Roho. Sasa kilichotokea wakati anaimbisha, nguvu ya Mungu imeshuka. Nasikia sauti, ndio ile kwambia atakupasha habari. Nasikia sauti inaniambia huyo dada ana ujauzito. Ah! Nilishtuka sana. Nikasema Mungu, ana ujauzito huyo tena wa miezi 3. Eh? Haya mambo yanatisha. Nikasema mbona naimbisha hivi? Na nguvu inashuka. Sema mimi siondoaji upako wangu. Na ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 7 mstari 21 hadi 23, Yesu anatoa onyo kutanguliza huduma bila maisha matakatifu. Kinachotangulia kwanza ni maisha matakatifu. Siku hiyo anasema Yesu atawauliza, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, lakini atawakataa kwa sababu ya maisha yasiyo safi. Kwa hiyo kipawa hakiondoki mapema. Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo ni muhimu sana kujichunga. Ndio maana Paulo akasema nisije nikawahubiri wengine mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo pamoja na huduma lazima tujichunge. Roho Mtakatifu akawa ananipasha habari, huyu bwana ana ujauzito huyu. Nikasema Bwana Yesu, mbona anaibia? Ambia mimi siondoaji nguvu yangu mapema. Na hata hapo ninaugua kwa ajili yake atubu. Na ndio maana unapokuja madhabahuni lazima uwe safi. Yaani unapojua una huduma yoyote ile, jitenge na uovu. Maisha yako yawe hivyo. Sio tu kwa ajili ya huduma, lakini hata maisha yako ya kila siku lazima umwambie Mungu nitakase. Nikisimama, nikihubiri, nikifanya chochote, unitakase. Sasa nikasema Mungu nifanyeje? Anaambia acha tu. Maliza kwanza. Nikahubiri, nikamaliza. Baadaye nikamfuata yule mchungaji wa mahali pale. Nikamwambia mchungaji, msaidie huyu binti. Anaimba kweli. Kwani vipi? Mbona binti yangu ni nzuri? Nikamwambia ana shida. Huyu ameanguka. Ameanguka katika dhambi, msaidie huyu. Ah, wala hana tatizo. Nikamwambia haya. Basi mimi nikaondoka. Nikasema sasa nikaondoka nikarudi Dar es Salaam. Kibana Dar es Salaam sio mbali sana. Niliporudi Dar es Salaam nikasema Roho Mtakatifu. Ndio ninachokuambia hivi. Mimi sikushughulika naye, nikasema Roho Mtakatifu, Wewe ni Mungu na uwezo wa kumkamata yule binti kokote aliko, pale alipo. Ninaomba sasa, sema naye Roho Mtakatifu, sema naye Roho Mtakatifu, sema naye. Haikupita nusu saa nasikia tunapigiwa simu. Yule mchungaji, bwana huku bwana, yule binti ameanguka mapepo. Ni tumekemea, tumekemea, sasa tunataka tumlete Dar es Salaam. Kaambia mleteni. Wakamleta Dar es Salaam. Baada ya kumleta Dar es Salaam, tulikuwa na mchungaji wangu pale Dar es Salaam, tukaanza kukemea. Kila tukikemea analalamika yule binti, moto, naungua, naungua, moto, moto, moto. Moto. Tumekemea pale nusu saa, pepo hazitoki. Sasa yeye analalamika tu, moto, naungua, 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 naungua. Nikasema sasa nini? Anaambia huyu mnamtesa bure, huyu mnautesa mwili huu. Hizi pepo hazitoki mpaka toba. Huyu atubu. Nikamnong'oneza yule mchungaji niliyekuwa naishi naye pale. Nikamwambia baba, huyu binti huyu ana ujauzito huyu tena wa miezi 3. Yaani unajua Roho Mtakatifu anapasha habari. Na ndio inatakiwa kila mmoja, sio kwa sababu ni mchungaji. Mimi sikuwa mchungaji. Wakati huo ni mshirika, anaelewa, anajifunza huduma. Alafu Roho Mtakatifu akiingia anakupa hekima hata namna ya kusema, ubwabwaji bwabwaji ovyo. Yaani hata ukisimama mbele za watu utazungumza vitu vitaeleweka, sio unazungumza mpaka watu wanasema hey, hey, hey. Na ndio maana lazima kuomba hekima. Sasa hekima haiji bila kujazwa Roho. Sasa mimi ningebwabaja pale, mimi sikuruhusiwa kusema pale. Nilimfuata ananiambia nifanyeje? Na ananiambia mwambie. Baadaye nikamwambia, nikamnong'oneza. Sio ningesema tu huyu binti, maana siku hizi watu wanaaibisha watu. Hata hii huduma hii sio ya kuaibisha watu, sio kufedhesha watu. Hata kama unaambiwa mambo ya Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni wa hekima, sio wa kuaibisha. Ingekuwa hivyo Yesu angekuwa anawaibisha, maana alikuwa anaona mpaka matumboni mwao. Jamani, mnanielewa? Ingekuwa kila wakati anataja taarifa za watu, kila wakati anataja taarifa. Lakini huduma za leo tunaaibisha watu, tunatoa taarifa, sio kwa uganga wa kienyeji, sio huduma ya Mungu. Huduma ya Mungu ina hekima, utaratibu, sio ya kufedhesha. Basi baadaye binti akamhoji pale, sema kweli. Ndio baadaye kumuongoza sala ya toba, kuombea, dakika hata 10 hazikuisha, pepo zikatoka. Kwa hiyo dhambi inasababisha ung'ang'aniwe na mapepo na magonjwa. Kwa hiyo kama iko dhambi lazima itubiwe. Dhambi ikitubiwa ndio uponyaji. Na ndio maana hata wote walioponywa hawa, kilichoanza cha kwanza toba. Toba ikitubiwa basi Mungu inakuwa rahisi kuponya. Kwa hiyo nakufahamisha kwamba Biblia inasema yeye atakapokuja hatanena kwa shauri langu mwenyewe, lakini katika yote atakayesikia na mambo yajayo atawapasheni habari. Sasa nimekuambia usitishwe na mambo yanayotokea. Mambo yajayo yepi? Ya siku za mwisho. Yesu hapa anazungumzia mambo yajayo yepi? Mambo ya siku za mwisho. Atatupasha habari. Hata kipindi hiki tunajua kwamba tuko nyakati gani. Kipindi hiki ni karibu Yesu anarudi. Yale yote yaliyotabiriwa, magonjwa, vita, machafuko yameshatimia. Na injili sasa hivi inahubiriwa tena kwa viwango vikubwa, kwa sababu mitandao Yesu ameingilia huko, ameikamata, inahubiriwa, hakuna asiyesikia injili. Kilichobakia Yesu ni kurudi. Sasa kama ni hivyo, mtu aliyeokoka hayuko gizani. Wewe uliokoka hauko gizani, umependelewa na Mungu. Kabla jambo halijatokea anakujulisha. Na ndio maana nimesisitiza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiwa naye atakujulisha, utatembea kwa tahadhari, utajua tuko kipindi gani. Na ukisoma ile Amos 3:7 anasema Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri hiyo. Yaani wewe tangu umeokoka ni mtumishi wa Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo lazima Mungu ajifunue. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo hatafanya neno lolote bila kukufunulia wewe siri hiyo. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu kabla hajaadhibu nchi Au mtu anawajulisha watu wake na kuwapa maelekezo. Mwanzo 6 mstari wa 13 hadi 22. Nitasoma mstari wa 13 tu peke yake. Wewe utasoma kwa wakati wako. Yaani Mungu wakati huo kabla hajaiadhibu dunia alimjulisha Nuhu. Na ndio ilivyo, wewe waliokoka Mungu atakujulisha kwamba tuko nyakati gani. Na ndio maana tunaposema Yesu anarudi kunyakua kanisa, sisi ni kama Nuhu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana. Mstari wa 13 inasema hivi, Mwanzo, wewe utasoma kwa wakati wako, sura ya 6 mstari wa 13. Anasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu anajulisha, anamjulisha Nuhu alikuwa ni mwenye haki. Roho Mtakatifu anakuja ndani ya Nuhu anamwambia mwisho wa wenye mwili umefika, mwisho wa dunia umeisha. Kwa hiyo hata sasa hivi Roho anatujulisha kwamba mwisho Yesu kuja kunyakua kanisa, yuko karibu kunyakua kanisa na dunia inaenda kupigwa hii. Nimerudia sana wiki yote. Ukitaka kujua dunia inaenda kupigwa hii, tukishanyakuliwa kuna tukio litatokea la ghafla, tunalitazamia muda wote. Yaani muda wote Yesu anakuja kutunyakua. Sasa tukishanyakuliwa kuondolewa, itakuwa kama kipindi cha Nuhu. Jamani, swala la unyakuo hata lilianzia Agano la Kale kwa Nuhu. Mungu hawezi kuadhibu wenye haki na wasio haki. Mungu alianza kumnyakua Nuhu akamtunza kwenye safina. Hata sisi tuliookoka tutanyakuliwa kama Nuhu, kuhifadhiwa miaka 7 hapo juu angani. Tutatunzwa pale wakati dunia hii inaenda kupigwa. Nimeelezea wiki yote hii. Ukitaka kuona hayo mapigo, soma Ufunuo sura ya 6 mpaka 18. Dunia hii inaenda kupigwa mapigo mazito mazito, hajawahi kutokea. Na ndio maana kutaarifu kwamba usibaki. Na ndio maana nimesema usiku yote hii kwamba kwa nini tunaisisitiza Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndio mafuta, ndio ndege ya kupaa pale juu.
Amen. Amen.
Jamani, mnanielewa? Sio tu kushinda dhambi, sio tu kuwa mashahidi, lakini lengo kutunyakua pale. Sasa hivi tunamhitaji Roho kutunyakua pale. Unajua shida sasa hivi iliyoko juu ya kanisa.